Huko bwana tunaendeleza hapo bwana gurudumu letu la sanaa, tunajitahidi mambo yetu na michezo haya mavitu vitu tunafanyia mtaani huko. Ija hili hapa Baraza la Sanaa Taifa BASATA humu ndani. Au mtu hapa na makoti na suti. Na unaweka zipu vizuri na unapandisha nguo. Sio tena hapa, ila ukinikuta huko nafanyia hapa baba. Bwana na Maadili?
Kwa hiyo maadili yako hapa. Yako hapa.
Wafikiri maadili hapa kila sehemu. Chooni, si ndio? Samahani lakini kweli sebuleni vitu ndani baba shida. Bwana samahani kwa Mungu tupo bwana. Tunaendeleza bwana lile gurudumu na saa zingine tunafanya vitu vya utani na masiara, lakini watu wanavigeuzaga vinakuwa wanavitengeneza kama ukweli. Kwa sababu ina face mtu msanii inamtengenezea sura. Nani ngoma? Ngoma mkuu hatasikia. Anasikiza vitu vingi sana huyu jamaa. Na ngoma hapo inapigwa na mimi naongea, hatasikia. Umeona mkuu, yani saa zingine things ni kama utani, lakini vitu vinaweka ukweli. Saa zingine vya kufuatiliwa havifuatiliwi, vinafuatiliwa vile ambavyo havitakiwi kufuatiliwa. Kweli bwana mkuu, lakini bali ya yote kama nashukuru wakuu wetu wapo, bora yani wapo. Bora wapo wakuu, bora wapo kuliko asingekuwepo kabisa kina Edward hawa. Hali ingekuwa mbaya. Yaani katibu, jana ulisema nauli nichukue kwa mkuu. Edward kalikataa, alisema kwamba mimi kwa unatania. Sawa mkubwa, heshima yako. Sawa mkubwa. Hivi jana ulinikataa tu ghafla. Akasema kwamba piga au leo. Piga. Chini. Tunaenda tu hata tupige stori marekodi kama vile napiga shoti za movie au kama natembea mtaani au. Mnasemaje? Hebu mnasemaje? Hebu mnasemaje? Kwanza jana kesi yangu inaanzia moja.